Kwa sasa Tanzania tuna matukio mengi ya michezo, pasi na kusahau Ligi ya Mabingwa Afrika ndio kitu ambacho tunakiangalia kwa ukubwa kweli kweli, Simba akituwakilisha pamoja na Young Africans ambaye ana mchezo wake pale Rwanda dhidi ya Al-Merrikh, huku mtani wake Simba akizipiga dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia. Liweke hilo kando. Kunayo pia African Football League ambayo mwakilishi ni Simba Sports Club akicheza mchezo wa kwanza tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly kutokea Misri. Yote haya nayazungumza naye leo, atakupa tathmini ya kinifu na maoni yake kwenye kile ambacho tunaweza kuzungumza kuhusu michuano hii. Pasi na kusahau pia maendeleo ya dimba la Benjamin Mkapa yameboreka kwa kiasi gani mpaka sasa, umekamilika kwa asilimia ngapi na uko tayari kwa namna gani kwa Simba kucheza mchezo wa kwanza wa AFL tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Nazungumza naye hapa ni kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini Mheshimiwa Ally Mayay Tembele. Kuna mengi ambayo tunaweza kuweka sawa hapa kwa mlengo wa chanya wa kuyazungumza yale ya kimichezo kama sisi Mpenja TV ilivyo ada kwetu. Naitwa Diego Picha, anakupa Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Toshkago ambao hawa ni wasafishaji mzigo kutoka China, Malaysia, Indonesia kuja Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Sanjari na huyo pia tunao UBA Ujiji Broadcasting Academy, ni chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Ukitaka kujiunga nao hawa na kuwa mwandishi wa habari bora na nguli, fika pale Kigoma mjini, jengo la shirika la nyumba la taifa NHC kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na chuo hicho. Karibu sana. Tuzungumze na Mheshimiwa Ally Mayay, kuna vingi vya kufahamu na kujifunza pia. Mheshimiwa, heshima yako.
Yeah, karibu sana, karibu sana, karibu sana Chef Pride. Upate juice, upate chai, upate chakula, food and drinks, chote unapata hapa Chef Pride, Kisutu. Then tunaendelea na maisha kama kawaida. Karibu sana.
Sawa, miongoni mwa kitu ambacho kwa sijui kuhusu hapa ni eneo hili la wanamichezo.
Of course hapa ni eneo la wanamichezo. Hakuna mwanamichezo ambaye umeona kama nilivyokuwa nimekwambia. Wanamichezo huwa tunakutana hapa. Hapa eneo ya Kisutu, Chef Pride na KT Shop, ambapo huwa mijadala sio tu wanamichezo, yani wanamichezo na ni moja kati ya kituo ambacho huwa wanapatikana wadau wengi wa sekta mbalimbali, lakini sekta ya michezo ndio ikiwa inaongoza, iwe ni wa viongozi, iwe ni wachezaji, wawe ni wachezaji wa sasa hivi, wachezaji wa zamani. Hapa huwa ni kama vile kituo chao wanapokuwa maeneo ya mjini, especially Dar es Salaam hapa. Karibu sana.
Asante, tushakaribia Mpenja TV, tumefika. Kuonana na wewe ilikuwa jambo rahisi sana, lakini Mungu amesaidia tumelifanikisha.
Yeah.
Mheshimiwa, story kubwa kwa sasa kwenye michezo Tanzania. Kwanza tuanze kwenye sehemu ambayo inachezwa michezo mikubwa, dimba la Benjamin Mkapa liko chini ya marekebisho na tarehe 20 linafunguliwa dhidi ya Simba.
Benjamin Mkapa. Yeah. Toba.
Wana michezo wanatamani kufahamu, kusikia pia kutoka kwako, mpaka sasa uwanja umefikia asilimia ngapi kwa maboresho yake?
Yale maeneo, unajua kuna maeneo ambayo yameainishwa, ilishatangazwa tayari. Kwa kweli, kwanza tuanze kwanza kuishukuru kwa kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada ambazo imethibitishwa kwa vitendo chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada ambazo inathibitisha kwa vitendo, sio kwa maandishi, kwa vitendo kwamba inataka maendeleo ya michezo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli sisi wana michezo tunatakiwa tufurahie na tunasema kwamba yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu na wakati wake. Huu ni wakati ambao tunatakiwa wana michezo tutumie vizuri kwa kushirikiana ili tufikie kile ambacho wanamichezo tumekuwa watu wengi wakikitarajia, maono kama vile wenzetu wamekuwa wakinufaika na kuwa na mafanikio ya mara kwa mara, na sisi nafikiri tunatakiwa tujipange vizuri, tuunge mkono serikali jitihada katika kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa na maendeleo endelevu. Kwa hiyo unapozungumzia kwa mfano uwanja wa Benjamin Mkapa, ili government commitment, yani serikali jinsi ambavyo umeona inawekeza, kitendo cha kuingia makubaliano tu kwanza ya kuwa mwenyeji wa mechi ya ufunguzi ya Africa Super League. Unajua kuna government commitment, government guarantee, yani kwamba una serikali inathibitisha kwamba mimi nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi ili kuweza kukidhi mahitaji. Masuala of course ndio safety na security wala hakuna shida, lakini masuala mengine ya kuweza kumeet standard ambazo CAF wamekuwa wakiainisha, na especially ukizungumzia ile Africa Football League, ni mashindano ya kwanza barani Afrika. Haya mashindano ndio yatakuwa mashindano makubwa katika ngazi ya vilabu kuliko mashindano mengine yote, achilia mbali CAF Champions League au achilia mbali Confederations Cup. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza na unaona Kitendo cha kupewa mechi ya kwanza ya ufunguzi kufanyika hapa Benjamin Mkapa ni kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha thamani ya taifa letu katika tasnia ya michezo barani Afrika. Ndio sababu mechi ya kwanza imeamuliwa kuchezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo yanatakiwa yafanyiwe maboresho, na kama sasa hivi tayari kwa sababu zile huduma za msingi, kwa mfano maeneo kuna standard, maeneo ya dressing room, maeneo ya wachezaji, unaona kwenye eneo la chumba cha VAR, kuna chumba cha CAF referees, yani CAF administration, vile vyumba kuna standard ya huduma inayotakiwa kuwepo, ikiwepo huduma ya internet. Kwa hiyo kuna maeneo ya chumba cha anti-doping room kwa ajili ya masuala ya kuzuia dawa hizi za madawa ya kuongeza nguvu, lazima kunakuwa na specific room kwa ajili hiyo. Lakini kuna kuboresha pia huduma za eneo la VVIP. Pale kwenye VVIP standard kuna masuala ambayo jinsi ya huduma zile, huduma corporate service, yani kufanyika maboresho ya huduma ambazo zinapatikana katika eneo la VVIP. Of course ndio watu wanaangalia majukwaa, maamini kwa maana ya maeneo ya kukalia kule kwa washabiki, ni moja kati ya maeneo ambayo yana zile siti zile zote zitakuja kuondolewa zile siti, lakini ni maeneo ya phase yatakuwa ni ya mwisho, phase ya mwisho. Lakini kwanza maeneo ya msingi ni hayo nilikotajia, lakini pia na eneo la kuchezea kwenye pitch ambapo mpaka tarehe 15 mwezi Oktoba pote hapo patakuwa pamesha malizika. Na bahati nzuri eneo la kuchezea ile pitch of course ni overall, wanaondoa zile grass zote, zitawekwa nyasi mpya, lakini pia na goal post kuondoa magoli yale ambayo ni outdated version, ni version ya zamani, hadi vibendera vile vya waamuzi vile vinabadilishwa. Unavyoona zile technical bench, zile technical bench unazoziona zile ni outdated version. Wakati zinawekwa zile ulikuwa unaona wow, this is corporate, lakini kwa mwaka 2008, 2009, 2007 zilikuwa ni standard wakati ule, lakini katika miaka inavyozidi kwenda standard inabadilika. Ni sawa sawa leo hii hapa unaweza ukawa umevaa labda hata jinzi, lakini jinzi ya mwaka 2000 ni tofauti na jinzi ya mwaka 2020.
Mtu anakushangaa.
Mtu anakushangaa. Kwa hiyo hata technical bench zitabadilishwa na hivi TFF, shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, ndio walikuwa wanasimamia eneo hilo. Kwa hiyo technical bench pia zinabadilishwa, zinakuja mpya ambazo ni modern. Kwa hiyo katika maeneo hayo yote deadline ni tarehe 15 kwa sababu mechi ni tarehe 20 mwezi wa 10. Lakini kwa sasa maeneo yote mkiwa mnapata nafasi mnaweza kupita maeneo yote ya huduma hizo, especially zinazowagusa wachezaji na waamuzi na viongozi na viongozi wakubwa, eneo la VVIP. Huduma hizo tayari zimeshaanza kuboreshwa, ikiwemo huduma ya mtandao kwa maana ya internet, kwa sababu mawasiliano is everything. Mawasiliano ni moja kati ya maeneo ambayo ni ya msingi, kwa sababu ni mechi kubwa ambayo vyombo mbalimbali vya habari vitakuwepo, of course mkiwepo na nyie kwa ajili ya kutoa taarifa kwa kila kitu kitakachokuwa kinaendelea katika mechi hiyo. Kwa hiyo mkipata nafasi mnaweza mkakaribia kwenda kuangalia, lakini kumalizika kwa shughuli zote itakuwa ni mwaka 2024 mwezi wa 7, ndio mkataba ambao tumeingia wizara pamoja na kampuni. Lakini hayo maeneo mengine sasa wala hakuna shida kwamba uwanja utakuwa unaendelea kuchezwa, lakini kama maeneo ya washabiki wala hakuna shida, kwa maana sehemu hii hapa sijui pamefungwa, bado panaendelea, lakini mechi inachezwa, wala hakuna shida. Kuna baadhi ya renovations zinafanyika katika baadhi ya viwanja, unaona kwamba vipi, mbona kule wamefunga tu mapazia hivi, kule panafanyika renovation. Kwa hiyo maeneo yale mengine ambayo hayagusi timu, hayagusi viongozi, hayagusi waamuzi, hayagusi hayo mengine, wala hakuna shida. Yeah.
Siku za nyuma kidogo ama siku zilizopita tuliona yale mabango ya kisasa ya kupitisha matangazo pembeni mwa uwanja kama ambayo yanatumika pale Azam FC.
Yeah.
Yako ambayo picha zilisambaa yatafungwa kwa dimba la Benjamin Mkapa. Vipi yale tayari yameshafika na ufungaji wake unaendelea?
Zile roller bana tayari, zile digital bana tayari zipo na tayari kampuni ambayo tulishaingia mkataba na wizara tayari. Sasa ni moja kati ya maeneo ambayo tayari, kwa sababu ile swala ni swala la installation, wala sio swala kikubwa, ilikuwa ni transportation, kwa sababu zinakuwa imported kutoka China. Kwa hiyo tayari vifaa vile vimeshafika, ni swala tu la installation, ku install na installation, wala sio swala la sijui mwezi mmoja, ni swala la wiki. Kwa hiyo inategemea ni baada ya kumaliza kila kitu katika eneo la pitch, ile ndiyo kazi, lakini tayari vifaa vile vilishakuja na tayari kampuni ambayo wizara tumeingia nao mkataba, kampuni ambayo ndio itakayosimamia eneo hilo la matangazo yale ya digital litakuwa inasimamia, tayari imeshawasilisha taarifa na tayari zile vifaa viko pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wala hakuna shida. Yeah.
Mheshimiwa, nimekuelewa vizuri sana kwenye engo ya dimba la Benjamin Mkapa. Nataka tuhame kidogo tupate walau maoni yako kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Simba anaelekea Zambia dhidi ya Power Dynamos. Young Africans wanaelekea Rwanda dhidi ya Al-Merrikh kutokea Sudan. Umekuwa mwanamichezo kwa muda mrefu, ulikuwa pia kwenye taaluma ya uchambuzi, ulikuwa unafanya vizuri sana. Kwa sasa upo serikalini, lakini walau maoni yako kidogo. Unaona hizi timu zimekuwa na ushindani mkubwa kiasi gani? Tuna wawakilishi wawili na hawa unaona group stage.
Of course, unajua ni moja kati ya manufaa. Unajua uzuri, yani hapo ndipo utakuja kuona kwamba utani wenye manufaa. Unajua utani wa Simba na Yanga una manufaa makubwa sana. Yani ni sawasawa na maarifa. Yani wanadamu tusingekuwa na njaa, wao tusingekuwa na maarifa. Kama kusingekuwa na njaa, tusingekuwa na maarifa.
Singekuwa na njaa,
Kama ingekuwa njaa haipo. Kwa sababu unapokuwa na njaa ndio unatumia maarifa yako kwa mujibu wa sheria. Mimi nitapataje fedha kwa ajili ya kwenda kupata chakula ili nile? Kwa hiyo kwa Simba na Yanga na yenyewe imekuwa hivyo kwa sababu yani Yanga akifanya hivi, mtani wangu kafanya hivi, Simba anafanya hivi. Simba akifanya hivi, Yanga mtani kafanya hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kina manufaa makubwa sana, kama ambavyo umeona Simba waliofanikiwa kuingia katika robo finali katika mashindano hii ya CAF Champions League kwa misimu mitatu mfululizo. Yanga wanakuja kuingia kwenye hatua ya finali kwenye kombe la shirikisho. Ni moja kati ya kitu ambacho yani kila timu pamoja na ushindani, lakini pia inamwangalia mtani wake, kwa sababu ule utani unachagiza maendeleo. Kwa hiyo performance yao katika misimu hii hapa kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinavutia. Ukiangalia usajili ambao hata wamekuwa wakifanya, kwa kweli unaona kabisa kwamba wachezaji ambao wanawasajili especially foreigners ni wale ambao kwa kiasi fulani wameweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa timu, kwa sababu unapochukua mchezaji wa nje huwa lazima usajili huo uwe na tija, kwa sababu haiwezekani kumchukua mchezaji wa nje alafu unakuta mchango wake kwenye timu labda ni asilimia hata haifiki 50, kitu ambacho inakuwa ni matumizi mabaya tu ya rasilimali, kwa sababu inabidi umlipie vibali $2,000, $2,000 tena. Kwa hiyo kwa nini wakati unaweza wa Tanzania ambao unaweza kuwatumia? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimeonekana kuweza kufanyiwa kazi vizuri kwa timu hizi mbili za Simba na Yanga, na utani huu wa jadi unachagiza kila timu kujipanga vizuri. Na hata ukiangalia Simba strategy ambayo walikuwa nayo, ulikuwa unamsikiliza msemaji ambaye alikuwa anazungumza, au ukiangalia Yanga ambao wanakwenda kucheza na Al-Merrikh kule Rwanda, na hamasa ambazo wamekuwa wakitumia hizi strategy za kuhamasisha wapenzi na washabiki ili kwenda kuchagiza, ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha ile positivity kwa vilabu na malengo yao yanaonekana, kwa sababu mwaka jana vilabu hivyo vimefika katika hatua za mbali. Ina maana mtu tena hawezi tena kupanga kama mwaka jana. Kwa mfano Yanga wamefika finali kwenye kombe la shirikisho, mwaka huu yani target iwe kufika robo finali, lazima target itakuwa ni kufika mbali zaidi. Hali kadhalika Simba kama vile wamefika robo finali, Yanga walifika finali, Simba kufika kwenye robo finali kwenye kombe la CAF Champions League, alafu tena mwaka huu wa chini ya hapo, hapana, lazima target itakuwa ni kufika juu zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha vilabu hivi vimejikita zaidi kwenye michuano ya kimataifa kuliko kwenye ligi za ndani, kitu ambacho kinaonesha possibility ya kutumia home ground advantage, uwanja wa nyumbani advantage ni kubwa sana. Hata ukiangalia strategy ambazo walimu wamekuwa wakizungumza, unaona kabisa kwamba timu hizi zimejipanga. Kwa hiyo sisi kama serikali tunawatakia kila laheri na kuwaombea Mungu awajalie, lakini kuhamasisha washabiki. Washabiki wana mchango mkubwa sana, washabiki wana motivation kubwa sana, mchango mkubwa sana. Unavyoona wachezaji determination, unajua watu waga huwa hawaamini tu. Unajua mchezaji unapopiga mpira labda alafu ukapita juu, alafu ule mwitikio wa washabiki ule psychologically una mchango mkubwa sana kwa yule mchezaji ambaye sasa kumbe wanafuatilia, ngoja nitafute nyingine, ngoja nitafute nyingine.
Ngoja nifanye tena.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kwa washabiki wa kweli tunawasisitiza waziunge mkono timu especially katika michuano hii ya kimataifa, kwa sababu tunaonufaika ni taifa. Inapofanya vizuri timu yoyote katika michuano ya kimataifa yoyote, iwe imefanya Simba iwe Yanga, ndiyo inanufaika hiyo timu, lakini pia kwa taifa pia lina manufaa makubwa sana timu zinapofanya vizuri. Kwa hiyo kwa mwelekeo wa kwenda iona katika mechi hizi ambazo wamejipanga kwenda pale Rwanda, Na Simba kule na Power Dynamos. Naona of course na bahati nzuri pia Power Dynamos walicheza hapa pia kwenye ile mechi ya Simba Day. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile wanaona, yani wanafahamiana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tunaona mwelekeo kwa vilabu hivi na mikakati ambayo wameipanga, tunaona kuna mwelekeo mzuri katika mashindano haya ya kimataifa.
Sawa. Unawafuatilia Simba na Yanga vizuri, ukiangalia ubora wa vikosi vyao, nataka tuliweke hili kwa mlengo wa kiwana michezo na tathmini binafsi, wewe unaonaje kwenye vikosi vya hivi timu mbili? Kumekuwa na ubishani mwingi sana kwa wanamichezo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu quality ya Simba na Yanga kwa sasa. Binafsi kwako unaona nani mwenye quality nzuri zaidi ambayo ukimwangalia kwenye michezo ya usoni ya ligi ya mabingwa na michuano ambayo anashiriki ya ndani pia ana nafasi ya kufanya vizuri kulingana na kikosi alichokuwa nacho?
Kwa mechi hizi za mwanzo bado timu of course ndio kuna ukiona kwa muunganiko Yanga kuna kuwa kama na muunganiko, lakini Simba kitu ambacho kinawanufaisha aina ya falsafa ambayo huwa wanacheza ni falsafa endelevu ambayo kwa mchezaji yoyote na kocha yoyote hapo anapoingia inakuwa ni kazi rahisi, kwa sababu hizi mechi za kwanza ni result oriented, ni mechi ambazo zinakwenda kuangalia matokeo na wala sio performance. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatoa nafasi kwa uwezo wa mwenye, kwa sababu objective ni kufunga goli na sio kumiliki mpira, ni kufunga goli. Kwa timu zote ukiangalia jinsi ambavyo zinacheza, uwezo wa kufunga magoli na aina ya mpira ambazo zimekuwa zikicheza, unaona kabisa kwamba zina uwezo wa kufunga magoli, zina uwezo wa kufunga magoli, kitu ambacho ndio mimi nachoona kwamba ndio main objective. Lakini kadiri mechi zinavyozidi kwenda, kwa sababu ndio kwanza hata kama ligi ya NBC Premier League ndio bado tuko kwenye hatua round ya pili, round ya tatu. Kwa hiyo kadiri tunapokwenda mbele ndio nafikiri zitaendelea kutengeneza miunganiko, lakini kwa uwezo wa kufunga goli bado naona timu zote mbili zina uwezo wa kufunga magoli na zina uwezo wa kufika mbali, ingawa kwa Yanga of course kwa aina ya mpira ambao of course ni kocha mpya anaendeleza mwendelezo wa kocha mtangulizi, kitu ambacho kimeonekana kuweza kufanya kazi, kuweza kuwa na tija na hasa kwenye eneo la umiliki wa mpira na kwenye kufanya high pressing. Lakini kwa Simba falsafa ni kitu ambacho kimewabeba, na ndio sababu huwa wenzetu waliofanikiwa huwa wanakuwa na sera policy ambayo kocha yote akija anatekeleza kulingana pale pale ambapo waliotangulia. Hata kama mkibadilisha kocha katika msimu mmoja makocha wanne, lakini hakuna mfumo ambao unabadilika. Ni kitu ambacho hata sisi nafikiri tunatakiwa tufikirie tufike huko.
Sawa. Tuzungumze kuhusu African Football League.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza imeanzishwa Afrika na kwa mara ya kwanza Tanzania tunapata mwakilishi ni Simba. Tulizungumza kuhusu uwanja kufanyika uzinduzi tarehe 20 baada ya maboresho machache, Simba dhidi ya National Ahly. Kama wizara hii kwenu limekuwa kubwa kiasi gani?
Kwa kweli hili ni tukio kubwa sana. Ni tukio kubwa ambalo kama wizara, nianze tena kama nilivyokuambia, hii kwanza ni kuishukuru serikali yetu. Kwa kweli rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anathibitisha, unajua ile government guarantee. Unajua mechi kama ile huwa lazima kuwe na commitment ya government kwa maandishi kupeleka CAF. Hiyo tu yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha namna ambavyo serikali iko willing kusupport michezo. Ndio sababu lazima tuisifie serikali yetu, kwa sababu hizo vitu yani sio kazi rahisi, commitment ambayo serikali imetoa kuweza kuwa mwenyeji katika mechi hiyo, masuala ya safety, masuala ya security, masuala ya immigration, masuala ya afya, vitu vingi ambavyo vinagusa hiyo maandalizi ya mechi hiyo. Kama hivi unavyozungumza, kutakuwa na viongozi wengi sana. Unajua mashirikisho yote 54, viongozi wa CAF katika mataifa yote 54 watakuwepo katika mechi hiyo. Hoteli zote hapa za Dar es Salaam zitakuwa zimejaa. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli serikali tunashukuru kwa sababu ya ile government guarantee. Lakini kingine kikubwa ni kuitangaza taifa, kwa sababu Watanzania, yani dunia nzima itakuwa inafuatilia, kwa sababu haya mashindano ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo vyombo vyote vya habari vikubwa vitakuwa hapa kwa ajili ya kuijulisha dunia kwamba hii ndio ufunguzi wa Africa Football League ambapo Simba wanacheza na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tunaitangaza pia nchi, lakini pia tunatangaza ligi yetu kwamba hii timu ya Simba inashiriki ligi gani? NBC Premier League. Kuna ligi ya Tanzania ikoje? Kwa hiyo baada ya hapo sasa impact yake itakuwa kubwa sana kupitia ufunguzi wa mechi hii hapa ya tarehe 20 mwezi wa 10.
Sawa. Tumalize kwa hili. Unamuona Simba akipita?
Of course kwa confidence, kwa sababu tayari ndio huwezi kufananisha Al Ahly ni moja kati ya timu ambayo ilifanikiwa zaidi katika ndio, lakini kwa sababu unacheza katika uwanja wa nyumbani anything can happen, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na Simba wameshajifunza sana katika mechi hizi, especially kucheza na timu za Al Ahly, kina El Merreikh, Al Ahly, Hata timu kina Raja, kina Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tunaamini watakuwa wamejifunza, na kwa sababu haya mashindano ni makubwa kuliko mashindano mengine yote katika ngazi ya klabu barani Afrika, na ndio mechi ya kwanza inachezwa Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini commitment ya wachezaji itakuwa ni kubwa sana, kitu ambacho kinaweza ikapelekea determination ikawa kubwa zaidi kwa wachezaji kuweza kupambana kuweka rekodi kwa kushinda mechi ya kwanza ya ufunguzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa nchini Tanzania. Kwa sababu ndio kitu ambacho mwalimu nafikiri atakuwa anakitumia ili kuwajenga wachezaji kisaikolojia kuweza kupambana, kwa sababu hiyo mechi to me ninavyoona ni mechi sio ya kwenda kucheza mpira, ni mechi ya kwenda kupambana kucheza mpira kwa ajili ya kuweka rekodi.
Okay.
Yeah.
Nimechukua hiyo, ni mechi ya kwenda kupambana kucheza mpira kwa ajili ya kuweka
Kuweka rekodi. Yeah.
Mheshimiwa, nikushukuru sana. Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, lakini umefanikisha. Mungu akuongezee.
Asante sana, nashukuru sana, karibuni sana.
Nashukuru kwa ushirikiano wako, umekuwa mwema kweli.
Poa poa bwana, pamoja.
Nilitoka kuzungumza naye hapa ni kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini Ally Mayay Tembele. Tumezungumza hapa mengi, kubwa hasa ni kuhusu maboresho ya dimba la Benjamin Mkapa kwa asilimia zilizofikia mpaka sasa, pasina kusahau pia tathmini yake na maoni kwenye michezo ya ligi ya mabingwa, Simba akicheza dhidi ya Power Dynamos kutoka Zambia, huku wananchi wakijiweka sawa kujimenya dhidi ya Al-Merrikh kutoka Sudan, mchezo ambao utapigwa pale Rwanda tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023 kwenye dimba la Pele. Naitwa Diego, sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo. Sasa mpaka ulipoungana na mimi mpaka kutamatisha hivi, nikwambie asante na kwaheri. Hii ni Mpenja TV, picha na kupa Albert Mringo. Kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.